Miradi yetu hii tunatakiwa kuendelea kuiendesha kwa ufasaha na uadilifu ili kutoa matokeo kwa wakati. Ndugu zangu, jamani, Mheshimiwa Waziri jana amesema haki. Nimesikia, nimeangalia clip zake zote, jinsi ambavyo ameelezea na namna ambavyo yeye anajua amepitia nini mpaka anapoelezea maana ya haki. Sino jamani? Na mimi nasisitiza haki bila kupinda. Black is black, white is white. Lakini hii haki hata kwenye miradi inafika. Ha? It's very unfortunate napenda sana tunaposema kwamba kutekeleza miradi yetu kwa wakati, kwa uadilifu na katika kiwango na ubora tunaotarajia. Tunapokuta miradi haijatekelezwa kiuadilifu, haijakamilika kwa wakati, haijakamilika katika kiwango na ubora unaotakiwa, haki bado inatakiwa kusemwa. Maana tunatakiwa tuitendee haki wizara kwamba huyu hajakamilisha. Hiyo ni haki pia. Tumejenga Mkongo. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana, bilioni 170. Lakini mpaka sasa kazi mlioifanya ya kupitia wenzetu, wafanyakazi wenzetu wameandaa mazingira mazuri sana mpaka miradi tulijulishwa mpaka kufikia kwenye mwezi wa sita, almost fedha zote za maendeleo tutakuwa tumezitumia. Hii ni hatua moja kubwa sana. Lakini how do we feel? Tunafikia kwamba mimi tunakuta kwamba kuna baadhi maeneo ambayo hatujakamilisha vizuri, lakini tunakutwa tena na miradi mingine kidogo kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo maana yake kwamba twendeni tukasimame, tukawe wa kweli, tukaambizane. It's unfortunate kwa kweli, mimi huwa siwezi kusema nyekundu pale ambapo ni nyeusi. Hiyo ni sehemu ya haki. Lakini katika utumishi haki na wajibu vinaenda pamoja. Tunafahamu sheria ya utumishi wa umma sura 298, kanuni yake ya mwaka ya 2003, kanuni yake ya 2007, kanuni yake ya mwaka 2009. Zote hizi zinambeba mtumishi kujua haki zake za msingi, lakini na haki zake za kufanya kazi, na haki zake za maslahi yake, lakini na haki yake ya kusema ukweli. Vyote hivyo vinaendana kwa pamoja. Kwa hiyo ni vizuri tukanani, lakini pia ningeomba wafanyakazi ni taswira ya wizara. Taswira ya waziri sio waziri. Taswira ya waziri ni wafanyakazi walioko chini yake. Wakifanya vizuri sana, manake waziri atafanyaje? Atapata sifa. Wakifanya vibaya sana, waziri atapata sifa mbaya. Nitaomba kupitia kikao hiki, mwenyekiti wa baraza hili, nitaomba kupitia kikao hiki taasisi zetu au idara zetu ambazo zinaenda kugongana na private sector, yani ule ushirikiano na private sector, nendeni mkatutunzie taswira nzuri ya wizara. Yeyote yule ambaye ana interaction na watu wa nje, kwa sababu mtu wa nje ukiinteract naye manaka anaenda kuchukua zoezi zima ambalo wewe umedisplay kwake na ndicho anachoenda kukisambaza. Lakini ukienda kudisplay vizuri, manake kwamba ataondoka nacho, ataenda kusambaza vizuri. Kwa hiyo wale ambao tuna interaction na watu wa nje, najua kuna idara zingine hazina interaction, kuna idara zingine ni moja kwa moja zina interact. Kwa hiyo twendeni tukawe mabalozi wa taswira njema kabisa ya wizara. Naamini kwamba tutaenda vizuri. Naamini tutaenda vizuri. Nakumbuka nikiwa mtumishi Nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa evaluation kwenye baadhi ya tenda. Na bahati mbaya sana nilichaguliwa kwa miaka 7 mfululizo. Sasa kulikuwa na katibu mkuu mmoja ambaye alikuwa amenyoka sana. Yaani kilichokuwa kinatakiwa ni mimi kunyoka kama katibu mkuu. Nikipinda manake kwamba, na kwa sababu nimechaguliwa kwa miaka mfululizo, manake nikipinda, manake picha inayokuja ni kwamba katibu mkuu huwa anajifanya amenyoka, lakini kumbe huwa na mtu amemtuma ku. Sijui mnapata picha? Kwa hiyo kama waziri kanyoka, twendeni tukamwakilishe hivyo hivyo sehemu zozote. Tukahakikishe kwamba miradi yetu tusiikwamishe kwa maslahi binafsi. Na ndio maana ningependa sana, nimeona HIV tumeipa kipaumbele, mambo ya afya tumewapa kipaumbele. Ningeshauri kwamba siku nyingine hata taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa pia wangepata slot. Inawezekana tafsiri ya haya mambo pia inatakiwa kutolewa vizuri ili tuweze kujulishana. Maana tukipewa fedha, nakumbuka wakati tunakuja kwenye wizara hii tulikuwa tunaambiwa kwamba kuna fedha za maendeleo mliwahi kupewa milioni 3 afu mkazirudisha. Nyinyi mlikuwa watu wema kweli kweli. Lakini wema mwingine unamaanisha kwamba huna uwezo. Huna uwezo wa kufikiri nje ya boksi. Sio jamani? Unarudishaje fedha za maendeleo? Yaani wanataka kwamba Watanzania hawataki kupata maendeleo. Na ndio maana mwaka huu mimi nawapongeza sana ambao wamefanya michakato mpaka tunafikia tunaambiwa kwamba mwezi wa 6 ukifika fedha za maendeleo especially mkoa zitakuwa zimekamilika zote. Mimi nawapongezeni sana. Kwa sababu kungekuwa na changamoto ya mtu kukwamisha kwamba hatutosaini mkataba mpaka unipe kitu chochote, maana yake tusingesaini, si ndio jamani? Lakini maana yake kwamba tuna watu salama kabisa, tuna watu clean kabisa. Mimi nawapongeza kitengo cha nani, idara ya nani, PMU, DPMU, manunuzi, nawapongeza sana. Lakini pia user department kwa Mnaku nawapongezeni sana. Communication pia nawapongeza sana. Lakini mimi nitawashauri tu, mara nyingine kupatana sana sio kuzuri sana, lakini mkivurugana kidogo huwa naamini kwamba mambo yanaenda vizuri zaidi. Kwa mimi nikisikia hata kama Mnaku amegongana na nani yule Makachayo, mimi nafurahi kwa sababu kuna jambo zuri litatokea. Ukikuta user department na procurement department they are selling the same boy, kuna tatizo kubwa sana hapo.
Ambaye ni jana na leo kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na utendaji wa wizara yetu kama baraza, ambalo ni jukumu mojawapo la baraza kufanya vikao, ikiwa baraza ni kiungo kati ya watumishi na management ya wizara. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme kwamba toka hiyo jana tumekuwa na mada nzuri nyingi, lakini tulianza na hotuba nzuri sana ya Mheshimiwa Waziri ambaye alizungumza kwa kirefu, aliwakumbusha majukumu yao kama wajumbe wa baraza hili, lakini alisisitiza sana kwamba pamoja na kwamba tunafanya kazi vizuri, lakini bado alisisitiza kwamba tufanye kazi kwa weledi, upendo, uaminifu, lakini zaidi alisisitiza kwenye haki. Na Mheshimiwa mgeni rasmi alitamka wazi kwamba mtumishi yoyote yule ambaye anaona haki haipo moyoni mwake, hii wizara sio sehemu yake. Kwa hiyo alisisitiza sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini baada ya kusisitiza hilo, pia alitoa maagizo kwamba atapenda kuongea na watumishi wote wa wizara ili tupeane ABC kuhusiana na utekelezaji wa majukumu yetu kama wizara simamizi wa masuala ya TEHAMA, habari na mawasiliano. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hilo ni agizo tutalitekeleza.
Lakini pia katika hiyo jana tulipata mada nzuri sana iliyoandaliwa na Idara ya Sera na Mipango kuhusiana na utekelezaji wa bajeti yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa ile ilisheheni mambo mengi mazuri ya kujivunia kama wizara. Mafanikio kwa wizara yetu ni mengi ambayo kila mtu alipongeza. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, wa DPP aliwasilisha vizuri kwamba to date tulipata mgao wa bajeti kiasi cha bilioni 83, lakini tumeweza kutumia bilioni 76 mpaka hiyo February. Hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni sawa na asilimia 91. Ni kitu ambacho tunajivunia kwamba tumeweza kuexhaust kile ambacho tumepewa. Lakini mgeni rasmi, katika hiyo mada ambazo tulizijadili jana, pia tulipata wasilisho kuhusiana na swala la VVU, masuala ya ukimwi ambayo ilikuwa ni mwongozo ambao ulitolewa na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, namna ya kuzitaka taasisi na idara mbalimbali za serikali ziweze kutekeleza ule mwongozo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ule mwongozo umeunda kamati ambayo mwenyekiti wake ni katibu mkuu na katibu wake ni mkurugenzi wa idara ya utawala na rasilimali watu. Lengo ni kuhakikisha kwamba haya magonjwa ambayo yanatusumbua sisi kama watumishi wa umma hizo yanakuwa mainstreamed kwenye activity zetu ili kuhakikisha kwamba watumishi wetu wako salama. Ndugu mgeni rasmi, utakubaliana na mimi kwamba tunaweza kupanga mengi, lakini kama afya za watumishi wetu haziko salama, is obvious kwamba hatutaweza kufikia yale malengo. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, ile mada hiyo ya ukimwi pamoja na ukweli kuhusiana na ukimwi na huo mwongozo uligusa sana maisha ya kila mmoja, kwa sababu ilikuwa tafsiri pekee kwamba ile ni afya yako. Huna afya huwezi kutekeleza majukumu hayo. Lakini kutokana na ile mada ilivyo penetrate na ilivyowagusa watu wengi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikubaliana kwamba hii mada itaenda tena kuzungumziwa kwenye kikao ambacho ameagiza Mheshimiwa Waziri kwamba ili watumishi wote waweze kuipata kwa kuzingatia kwamba hawa ni wawakilishi tu. Lakini kwa leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikwambie kwamba leo tumepata mada nyingine kama nne. Mojawapo, kwanza tulianza na mada ya anwani za makazi. Kama unavyofahamu Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo letu ni tutembee pamoja. Kutembea pamoja maana yake nini? Kutembea pamoja ni kwamba uelewe kile ambacho ndani ya taasisi kinatekelezwa. Kwa hiyo tumepata mada nzuri sana ya anwani za makazi, na Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie kwamba wajumbe wote humu ndani wanaenda kuwa mabalozi wa kuzungumzia anwani za makazi kwenye maeneo yetu, kwa ndugu zetu tunaenda kufikisha huo ujumbe. Lakini sio hilo tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata pia mada kuhusiana na mradi wetu wa Tanzania ya Kidigitali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeambiwa kwamba ule mradi ni wa bilioni 150, lakini ameweza kudadavua vizuri kwamba mratibu ule wa mradi kwamba tunaenda kuangalia maeneo makuu matatu ambaye ni swala la maunganisho, swala la kuweka mazingira wezeshi, lakini pia swala la huduma hizi zinazohusiana na mambo ya teknolojia. Kwa hiyo maeneo matatu ameyadadavua kwa kina sana. Lakini pamoja na hayo tumeenda kuangalia swala zima la mradi wetu mkubwa wa mradi wa mkongo wa mawasiliano Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeambiwa kabisa kwamba mradi huu kwa sasa umetoa ni bilioni 170 ambazo tumezifanyia kazi, lakini watumishi hawa, wajumbe hawa wamepata uelewa mkubwa sana kuhusiana na mkongo wa taifa. Maana yake ni mkongo wa mawasiliano. Wamejua kwamba ule ni barabara tu ya mawasiliano. Kwa hiyo katika barabara zinapita bajaji, pikipiki, nini, katika masuala mazima ya mawasiliano. Kwa hiyo ile kuelewa tu kwamba mkongo wa mawasiliano ni barabara, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba sisi sasa tunaenda kusemea mkongo wa taifa wa mawasiliano. Ni pamoja na kwamba tumehakikishiwa kwamba mkongo ule unalindwa, lakini na sisi pia tuwe walinzi wa ule mkongo wa mataifa, kwa sababu tumepewa faida zake nyingi kwamba mkongo wa mawasiliano unasaidia kwamba tuweze kuwa na kuongeza mawasiliano, tutapata ajira, lakini pia access ya kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama za mawasiliano zinakuwepo, mkizingatia kwamba tuliingia mkataba na TANESCO, kwa hiyo imetusaidia pia kupunguza zile gharama. Lakini